Thank you, Bwana Speaker. Mimi nataka kuongelelea mada moja. Na mada nataka kuongelelea ni if Raila Amolo Odinga wins the AUC race, how will that change Kenyan politics 2027?
Very good.
So ningeomba wanabunge na speaker mnisikize kwa makini sana tafadhali. Bwana Speaker, if Raila Amolo Odinga wins the African Union Commission C, wins the race, that is going to be a unifying factor for this country.
Songa kwa kamera, songa kwa kamera tukuone vizuri. Songa tu hapo.
It is going to be a changing factor for politics of this country. Because number one, we as members of ODM, if Raila Amolo Odinga wins the AUC, that is the first test, the first litmus test we have with William Samoei Ruto. If Raila wins the race, then that is the first tick we as members of ODM party have for William Ruto. Number two, my good friend, Ruto is like a hunter in the desert or a hunter in the forest. Hunter yule ambaye ametafuta wanyama sana, imetoka asubuhi, imefika saa 7 bado hajapata mnyama. Yu wakati akipata nyama yoyote anaenda nayo. So this is how Ruto is going to win the race in 2027 if Raila Amolo Odinga wins the AUC race. William Ruto is going to bag the ODM voting bloc, coming from Nyanza, going to Western, coming to Coast, coming to Southeast, then finally Nairobi. Then Mr. William Ruto is going to enjoy ODM support. Because this gentleman, William Samoei Ruto, in football, hapa najua tuko na Bunge FC na hizo FC zingine.
Hizo fake FC.
Hizo fake FC. Unajua in football, my people, kuna team A na kuna team B. Kila mtu atapanga squad yake. Na William Samoei Ruto Daktari Kipchirchir unamuitanga Onyango ama Odhiambo?
Professor Onyango.
Very good. Daktari Onyango Odhiambo William Samoei Ruto akipanga squad yake ya wachezaji, Raila akiwa coach.
Yes. Yes.
You know the coach is going to be Raila Amolo Odinga akiwa pale periphery akaangalia vile sasa mchezo inachezwa. William Ruto is going to be our captain number 9. Alafu hapo katikati utapata John Mbadi Ng'ong'o.
Coach, songa hapa.
Kule mwisho utapata Ali Hassan Joho.
Coach, songa karibu. Coach, songa karibu.
Songa karibu na kamera. Nataka Ruto aone hizo vitu unasema.
Very good. Sasa nilikuwa nawaambia katika mchezo kila team iko na pande yake. Ruto atakuwa na squad yake, nyinyi wengine mtakuwa na squad yenu. Na sisi captain yetu kama party ya Ruto William Samoei, tutakuwa na Ruto kama captain. Hapo midfield kuna John Mbadi. Pale number 7 kuna yule jamaa kutoka juu anaitwa Junet Mohamed. Pale ndani
Unatuhesabia nani? Page.
Very good.
Panga squad bwana. Defender namba 5 mgongoni Ali Hassan Joho.
Ukienda pale namba 8 utapata kijana Aden Duale. And I would want us to listen. Why am I bringing Duale to the factor? If you come to Nairobi County, you'll realize the main reason the Kikuyus are fighting Mr. William Samoei Ruto is because Mr. William Ruto is bringing Somalis to this city. And the Somalis are coming to this city with a specific reason. Ukiangalia saa hii nchi, ukienda kila mahali, kama si Wakikuyu ni Wasomali utawapata kila mahali.
Na wanazaa watoto tano kila mwezi.
Juzi nilienda Homa Bay pale Suba South, nikienda pale Magunga Town nikapata Wasomali wamejaa pale, nikajua kwamba kijana Aden Duale pale namba 8 anaenda kufanya kazi nzuri sana. Tukienda pale nyuma namba 5 tuko na msichana shupavu, msichana Gladys Wanga. Anashika hapo namba 5. Nikienda pale namba 2 pia ananiweka pale namba 2 nashika hapo defense. Though mimi ni mfupi lakini niko sawa. Alafu my good friend uwanja ikianza, naanza mpira pale namba 2. Raila Amolo Odinga amesimama pale kama coach. Napatia John Mbadi. Oteke Nyang Dimo. Anatoka pale napatia Aden Duale anakimbia pale north. Ali Hassan Joho anachukua mpira pale coast.
Bwana Mudavadi yako wapi kwa hii line up?
Anaileta pale. Alafu nawaambia my good friend,
Mudavadi na Wetangula.
ukiona
Wani Wetangula ni sawa?
my good friend,
Bwana Waluya.
Ken, unipe uja jamaa nafasi ongee ndio watu wa.
Ati
ukiona vyaelea jua vimeundwa na kijana pale Western Kenya.
Wetangula.
Sikutaja hapo Western Kenya sababu nilikuwa najua wenzangu wa Ingoho wako na mambo yao wameficha binafsi. Naleta pale kijana ma DVD Musalia Mudavadi. Niko na pale Wetangula.
Oparanya.
Alafu kijana Oparanya bado anaangalia pale saba, naona mambo namna gani. Alafu tukitoka pale namba 10 Tunarudisha ball number 8. John Mbadi anachukua mpira. Tunapatia pale William Ruto. Na wajua katika mchezo, my good friend, mkiangalia pale first half tukianza mchezo bado inaenda polepole. Hiyo wakati tunataka mchezaji kama Messi, yule mtu ambaye atakuwa anaunda team, anafanya kitu ambayo inaitwa team build up. That is John Mbadi Ng'ong'o. Alafu tukifika pale second half, tunaona mambo inaenda kuisha. Tunataka mchezaji ambaye anaweza toa mbio, mchezaji ambaye anaweza dribble. Kijana Roro wako pale, alafu tunapata kijana Junet Mohamed pale ako namba 9. Alafu tukimaliza mchezo, wajua kama mchezo inaenda kuisha, tunaita danger time, injury time. Hiyo wakati hatutaki mchezaji ambaye anachenga, hatutaki mchezaji ambaye anatengeneza timu. Tunataka mchezaji ambaye anapasua, anamuamo kama Lukaku. Na hiyo tuko na kijana William Samoei Ruto, akipata mpira na chest bao, akipaka na kichwa bao, akipata hata na mkono kama refari aoni bao.
Maliza, maliza.
Nikimaliza, Bwana Spika, nikimaliza, I said Raila Amolo Odinga is the coach. And Mr. Speaker, nataka unipatie dakika moja. I want to talk to African presidents.
Namba mbili kuja.
I want to talk to African president on African Union Commission chair.
Simama, simama hapo. Sitaki kelele yako.
And I would ask people to give me this time, please. To the presidents of Africa, my good leaders, elected leaders of Africa, today I present to you a man, a gentleman, one man, Raila Amolo Odinga, a Democrat, a Pan-Africanist, a revolutionist, one man who is going to bring transformation to African Union.
Wacha tu utamfuata.
And please, I beseech African leaders, when it comes to June, ile wakati ambao tunakuwa tunapanga kazi ya Ruto, after Raila becoming the president, now we are building momentum. African leaders watakuja hii Nairobi, tuko pale Kasarani. Alafu kijana William Samoei Ruto ana introduce Raila Amolo Odinga kama African Union Commission. Nawaambia my friend, au watu wengine ambao watakuwa wanapigana na William Samoei Ruto, tafadhali mcross over. If you can't beat them, you join them. Asante Bwana Speaker.